Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tunamshikilia Ramadhani Hidi maarufu Kipusa kwa tuhuma za kumbaka binti mwenye umri wa miaka 19. Huyu binti ni mlemavu, haongei wala asikii. Tukio hili limetokea majira ya saa 2 za asubuhi tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024 katika mtaa wa Majengo Hei, kata ya Magugu. Ni maeneo au nyumbani kwa mlalamikaji au kwa binti hiyo, kwa binti huyo. Ni kwamba jeshi la polisi baada ya kupokea taarifa hizo, kwa kushirikiana na wananchi, kwa kutumia weredi na intelijensia, tulifanya msako wa siku 3 maeneo mbalimbali kwenye milima, mabonde, vichaka, mtaa kwa mtaa, na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo ambaye alikuwa amepanga kutoroka kwenda eneo lingine au mkoa mwingine. Aidha, binti huyo, ili tukio la kutendewa ukatili wa namna hiyo wa ubakaji ni tukio la pili. Mwaka 2022 alibakwa. Jeshi la polisi tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa wa tukio hilo la kwanza, ambapo alifikishwa mahakamani na kuhukumiwa kifungo jela miaka 30. Sasa hili tukio ni la pili. Nitoe onyo kwa watu ambao wana tabia za ukatili, hususan makosa ya ubakaji, kwamba jeshi la polisi mkoa wa Manyara tutakuwa wakali sana, hatutakuwa na muhali kwa mtu yoyote atakayejihusisha na vitendo vya ukatili, hususan ubakaji na ulawiti. Tutahakikisha kwamba tunawatafuta watuhumiwa wote na kuwatia mbaroni na hatua stahiki zinachukuliwa, ikiwemo kukamilisha upelelezi kwa wakati, kusimamia kesi hizo na kupata mafanikio kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka ya taifa. Na kwa tukio hili la ubakaji, niwahakikishie tutahakikisha kwamba upelelezi unakamilika kwa wakati kwa kuzingatia weledi na maadili, na jalada tutaliwasilisha ofisi ya mashtaka mara moja ili haki iweze kupatikana kwa wakati. Nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Manyara kwamba tuendelee kutoa ushirikiano wa dhati na jeshi la polisi mkoa wa Manyara.